Kipindi cha Travel and Tourism Africa. Leo Travel and Tourism Africa bado tuko Arusha na tunajaribu kuangalia usalama wa watalii ama usalama wa wageni katika hoteli zetu unaendeshwa namna gani. Na leo tunajaribu kuangalia kwamba je, usalama katika hoteli zetu ukoje? Tumebahatika kuwepo hapa na hapa ninakutana na ndugu mmoja hapa, ndugu Lucas, ambaye tutaongelea mambo mengi sana na ataweza kutueleza ni namna gani wanavyojitahidi kuhakikisha kwamba wanaweka usalama katika hoteli zote za Serena. Huu ni mfano tu, lakini mliona kwamba tulipokuwa kule Kirawira kuna usalama wa hali ya juu sana. Tumekwenda pia pale Lake Manyara Serena Hotel Lodge, tumekuta kuna usalama na ulinzi mkubwa sana. Tumekuja pia hapa tumekuta usalama ni mkubwa sana. Lakini kwenye hayo yote tutaangalia kwamba ni namna gani hata mahoteli mengine yaweze kufanya katika kuhakikisha kwamba wageni wanaotembea katika mahoteli wanakuwa salama na wanafurahia nchi yetu ya Tanzania. Tunafahamu kwamba hoteli ikileta matatizo, ugaidi ukileta matatizo kwenye hoteli, ni Watanzania wote tunapata tatizo na tunapata hasara, kwa sababu wageni watasema kwamba hawaji. Tunajua kuna mifano ya nchi ambayo wageni wameacha kwenda, wageni wanaogopa kwenda kwa sababu ya usalama kutokuwa mzuri. Na leo tutajifunza mambo mengi. Ndugu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucas Laize. Inakuwa ni ulinzi, usalama, kwa maana ya kwamba usalama wa namna yoyote, kiulinzi ama hata kwa namna nyingine yoyote. Mimi nashughulika na mambo ya usalama kwa ujumla, kwa wageni, kwa wafanyakazi wetu na usalama wa mali pia za kampuni zilizoko mahali hapa.
Aha.
Ndio.
Okay. Umeeleza kwamba usalama unakuwa na mambo mengi sana.
Ndio.
Na unahusisha mambo mengi sana.
Ndio.
Sasa sijui unaweza kufafanua kidogo kwamba usalama unaousimamia hasa hapa hotelini, ama tuseme Serena Hotels, usalama wanaosimamia ni usalama wa aina gani na wa namna gani?
Ndio, ndio, Yes. Usalama kwanza, unaposema neno usalama linakuwa pana kidogo, kwa sababu usalama sio sawa tunakusema ulinzi. Ulinzi ni kitu kimoja na usalama ni kitu kingine. Usalama sehemu panaweza pakalindwa, lakini ukakaa huko ndani na bado sio salama. Usalama unafuatilia mazingira yako kuanzia ulipoingia, ulipokuja huku ndani, mazingira yaliyokuwa yanakuzunguka, je, ni salama kwako hata na kwa afya yako, hata na kwa future yako ya utakapoondoka hapa. Sasa maana yake ni kwamba ni hali ya kuwa salama salmini, yani ndio maana ya usalama, kwamba tunahakikisha kwa mfano katika sasa Lake Duluti Serena Hotel ama katika sera yetu ya usalama ya Serena Hotels, sisi tuna sera kwamba kila mfanyakazi ni mwana usalama. Yaani awe ni waiter ni mwana usalama, awe ni mtu wa reception ni mwana usalama, awe ni manager ni mwana usalama, kwa sababu ukitaka kuhakikisha usalama wa mahali ni lazima kila mtu ahusike katika kuhakikisha kwamba ule usalama unakuwepo. Na ndio maana jambo hasa tunalosimamia hapa sio kwamba tu kwamba eti tunapokea wageni sisi tunadili tu na usalama wa wageni, no. Tunadili na usalama wa watalii kuhakikisha kwamba wanakuja wakiwa salama na wanaondoka wakiwa salama. Lakini pia tunadili na usalama wa wafanyakazi wetu ambao ndio wanawasaidia hao wageni waweze kupata huduma walioifuata hapa, ili nao wawe salama, waweze kutoa huduma salama. Usalama ni mpana, inafika hata hadi kwenye mazingira ya afya ya mtoa huduma. Hiyo ni sehemu ya usalama. Chakula kinacholiwa.
Angalia Bantuadventurestv.